Asante sana. Bishop amesema mkijaribu kuniinua juu leo munaniletea laana. Nataka niombe nizungumze tu, na ukisikia kupiga kelele meza tu mate. Kelele tutapiga huko mbele, si ndio? Kwa heshima ya madhabahu ambaye tumesimama mbele yake, Bishop Samuel Mburu pamoja na Deacon Mwaura na uongozi wa kanisa hili la AIPCA na waumini wote ambao wamefika hapa leo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ndio Sifuna, seneta wa Nairobi, katibu mkuu wa chama cha ODM na naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye Senate. Wewe unaniletea laana wewe. Tumesema tufanye nini? Tafadhali kwa heshima yenu. Bishop, nataka nianze kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi ambao wamefika hapa leo. Nifuate njia ambayo dada yangu Pauline ameweka. Tuombe msamaha kwa ile purukushani kidogo ilikuwa hapa wakati ambapo tuliingia kama ibada imeanza, na kwa hayo mengi wengine walikuwa hata wakipewa instructions pale hawafuati, lakini tunataka tuseme wanalinda Mwananchi ni watu wa nidhamu, na hiyo nidhamu ndio itatufikisha mahali tunataka tufike. Niliona wengine hata wanaingia wanaanza kusumbua wamama wa Women's Council vile wako hapa, na wewe unaona tu vile wamekaa, vile wamevaa. Tuwapee nafasi yao na tuwapee heshima yao kwa kanisa. Kwa hayo mengi nasema poleni sana, sio kawaida yetu. Na tukisonga mbele, Bishop, vile umetuhubiria hapa, sisi kwa sababu ya hiyo makosa tulijipiga fine tu sisi wenyewe, tulijipiga tu fine sisi wenyewe na nimeishika hapa sasa. Sijui Bishop utanielekeza tutaingiza kwa kikapu gani hii fine yetu, eh? Gani? Oh, treasurer. Asante. Hii ndio ilikuwa lunch ya watu wanapiga kelele. Sasa tumejipiga fine, wacha tupatie kanisa hiyo makosa yenu mlifanya. Hiyo makosa tumefanya. Asante. Nataka niseme Bishop, sisi wanalinda Mwananchi tumekuwa na hii sasa habit ya kwamba tunapoenda mahali popote, vile umetuhubiria tuweke Mwenyezi Mungu mbele. Manake hii safari ni ngumu sana, hatuwezi peke yetu. Ndio maana tulisema tukikuja Thika, kabla hatujaingia kwenye kiwanja huko, tukuje hapa tuabudu na nyinyi mtuombee, tutembee pamoja na Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo umetuhubiria hapa. Sisi ni watu wa kushika vitu haraka sana. Uliona hawa ambao wako hapa mbele, ile mambo matatu ambayo umetufunza hapa kutoka kwenye Biblia, sisi tunayaamini na tutayashikilia, ya kwamba tuwe watu wenye kutenda haki, tuwe na moyo wa huruma, kuama kupenda masi, na mwisho kabisa tunyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu na tumuombe atembee na sisi. Hii safari hata kufika hapa Thika leo haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi. Vile mumeimba hapa ni mkono wa nani? Wa Mungu ambao umetushikilia. So mimi sitakuwa mrefu wa maneno leo. Tunataka mzidi kutuombea, muombee taifa hili letu, manake taifa lina changamoto nyingi sana, lakini changamoto nyingi zinatokana na wale ambao wako kwenye uongozi sasa. Sisi tunaamini mkibadilisha uongozi wa nchi hii, 80% ya shida zetu zinaisha. Hiyo siku tu 80% of our problems will be resolved by you just voting the right people into office. Kwa sababu vile mmeambiwa hapa, kuna watu ambao wanaamka tu kazi yao ni kutafuta njia gani ingine tunaweza umiza Wakenya. Ni kama zile shida tuko nazo hazijatutosha. Anaamka leo anasema naweza finya hawa watu namna gani leo, anaenda anatuletea ugonjwa kutoka nje. Hapa Thika, mimi nikiwa primary school, Mheshimiwa Orengo, tulikuwa tunasoma lessons kwa geography. Ulikuwa unapewa map hivi, unaona imechorwa industry pale, unaulizwa what is the economic activity of Thika, unajua ni nini, si ndio? Lakini siku hizi kwa sababu ya zile mfumo ya ushuru ambayo imewekwa hapa, tunaambiwa Thika kampuni mingi sana zimefungwa na vijana wetu wengi wamepoteza kazi. Hali ya kufanya biashara imekuwa ngumu hapa. Inakuwa kwamba hata mtu kama alikuwa anataka kuweka kiwanda chake hapa Kenya, anahamisha anapeleka nchi nyingine, kwa sababu stima ni bei kali, kwa sababu ushuru ndio hiyo, corporate tax wamewekewa. Sasa saa hii tunaletewa budget hapa, tunaambiwa ati tupitishe tu, lakini iko na vipengee pale ndani za kufinya wananchi wetu. Wale ambao mko kwenye bunge la taifa, mtatusaidia kuhakikisha kwamba tunalinda wananchi. Kwa hayo mengi, mengine mengi tutasemea kule nje. Asante sana Bishop na uongozi wa kanisa lenu kwa kutukubalia tufanye ibada na nyinyi hapa. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana. And I think tunaendelea vizuri. Wale wanakuja mchukue muda kidogo kabisa. Kabla sijamuita kiongozi ambaye atakuja ku lead next program, tuko na wabunge karibu 15. Utajua vile utamanage hao, kwa sababu wabunge lazima wasalamie. Ningependa kusema kwamba rais akiwa kule Kakamega amesema kwamba viongozi wa upinzani wanapigia Wakenya kelele. Nataka kumwambia nikiwa ndani ya kanisa, hatutakosa kupiga kelele kama magunzi wanaingia kanisani wanapiga watu. Hatutakosa kupiga kelele kama Wakenya wanafinywa na ushuru mingi. Hatutakosa kupiga kelele kama shule zetu zinaharibika, kama afya yetu inaharibika. Kwa hivyo, President Ruto, you should be ready for more noise because you have created an opportunity for us to talk about the problems you have created for the people of Kenya. Sasa wacha nimuite son-in-law wenyu ambaye ataita wale viongozi, Mheshimiwa Babu Owino.
Asanteni sana. God is good and all the time. Andũ a nyũmba mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Asanteni sana Bwana Bishop, siku ya leo nina furaha sana kwa kukuja hapa kwa kanisa, na umenifundisha mambo manne kama ulikuwa unasikiza kwa makini. Na jambo la kwanza umetuambia ya kwamba tuwe just. Mambo la pili umetuambia ya kwamba tuwe merciful. Na la tatu ukatuambia tuwe humble. Na la nne ukisimama pale umekuwa very just, ukasema one one term. Nilisikia vizuri ama sikusikia vizuri? Si mlisikia hiyo pia? Bas, hiyo ni justice ambayo Bishop ametufanyia kwenye kanisa. Na nataka nichukue nafasi, askofu, kwa kuomba msamaha. Venye tulikuwa tunaingia pale, tulikuwa tunaingia kwa furaha. Ilikuwa ni furaha mingi, kwa sababu wengi wetu ambao tumekuja, including myself, we are sinners. Venye tuliona kanisa, mlango ya kanisa, tukasema hii ndio hospitali ya sinners, wacha tuingie, dhambi zetu ziishe. Pole sana askofu, na nataka nishukuru wanakanisa kwa kutukaribisha. Nataka niwakumbushe tu story moja kwa wale ambao wako kwenye kanisa. A story is told of a man who suffered for 38 years with disability. He was disabled and seated next to a pool. Then the angel of the Lord could come, stir up the pool of Bethesda, but this man never got an opportunity to get into the pool. One day, Jesus came. Askofu, najua hii story. Then Jesus asked him, "What can I do for you?" The man said, "I want to walk." And he said that Jesus, every time I try to jump in the pool, somebody else goes before me. Jesus told him, "Pick your mat, go home." The man was healed. La muhimu kwa hii story yote ni ya kwamba this man did not leave his mat. He picked his mat. Na nakumbuka 2022 jamii ya Wakikuyu, andũ a nyũmba, tulikuja huku kukampeni, tulikuja kujaribu. Mimi nilikuwa kwa mrengo wa baba. Rais Ruto alikuwa pia anakuja kutafuta kura na Gachagua.
Ukweli uongo? Venye alipewa kiti alisahau kitu moja, alisahau ile mati yake. Alienda akawawacha nyuma. Is a kind of a leader who is using the donkey principle. Punda milia ukishampatia nyasi, ukirudi huko nyuma anakupiga nini? Imefanyika haijafanyika? Angekuwa kiongozi nzuri, angekuwa venye mlimsukuma juu, angetumia the ladder principle. Venye mlimsukuma juu aende juu, nyinyi pia angewaweka muende juu. Lakini shida sio kwa jamii ya Wakikuyu pekee. Shida ni kwa jamii wote hapa nchini Kenya. Wale ambao walipigia Rais Ruto kura siku ya leo wanavumilia kukua wa Kenya instead of kuvunia kukua wa Kenya. Hapa Thika makampuni ziko. Wangapi hapa kwa kanisa wameajiriwa kwa hizo kampuni? Na hata hivyo hizo kampuni zimemalizwa. Ushuru iko juu, kampuni imeenda. Gharama ya maisha iko juu, watu hawana kazi. Wamama wetu wanateseka. Kiangalia wamama hapa, kazi ambayo wanafanya ni kazi iliyo chini sana. Wanaoshea watu manguo, wanaenda kwenye soko ili wapate chakula wapeleke nyumbani, ili wapate karo ya shule, lakini wanahangaika usiku mchana. Shida zenyu zote inasababishwa na uongozi mbovu. Kwa hivyo 2027 Ado Anyuba, lazima mjitokeze, lazima mpeane direction, lazima mseme kama tulipigwa teke, raundi hii nyinyi ndio mpige mtu teke. Kuna mtu wenyu hapa anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi nakumbuka vizuri sana Rigathi Gachagua akikufa na Ruto usiku mchana. Nakumbuka nikiona kwenye runinga Rigathi akishikwa, hata inasemekana alikuwa anapatikana kwa nyumba yake akiwa amelala, ako na bibi yake, watoto wako kwa nyumba, anatolewa kwa nyumba na boxer. Mnakumbuka mkumbuki? Mnakumbuka mkumbuki? Kama Rigathi ndiye amefanyiwa hivi siku ya leo, wewe ni nani? Wewe ni nini?